Grupu tupo kwenye boti tukielekea Zanzibar, tupo na mashabiki wa Simba kama unavyoona vibe kama lote. Tunaelekea Zanzibar kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane. Tupo hapa na mashabiki wako na vibe kweli kweli. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kapteni.
Unaitwa kapteni. Kapteni nani?
Kapteni wa meli hii ndo mimi hapa.
Naona vibe kama lote.
Kama kawaida, vibe kama lote umeona? Simba Sports hiyo.
Ya. Ya.
Wa boti hii ndo mimi hapa. Mandala Lucifer. Unamjua Lucifer? Ndo mimi Mandala.
Tunakaribia kufika, naona kama mnapoa vile.
Tupoe, sisi tupoe. Yaani Simba ipoe. Hiyo sio Simba kama anapoa, hii Simba haiwezi kupoa. Yaani sisi wiki yote hii mpaka tukichukua ubingwa mwezi mzima huu. Sisi vibe tulienda hivi, vibe tu. Mwendo wa vibe tu.
Goli nyingi, goli mbili sio nyingi. Goli mbili sio nyingi.
Sasa goli mbili nyingi. Sisi hatuoni kama mlima. Sisi hatuoni mlima ule. Sisi tunaona tambarare. Yaani leo Mwarabu leo akija pale magoli haoni magoli.
Penalti mbili.
Yaani leo magoli hamna. Magoli mawili ya moyo kwetu sisi. Yaani sisi umesikia? Sisi kama wana fitina zao na sisi tuna fitina zetu. Yaani leo refa upo upande wetu, VAR ipo upande wetu, Lazimeni ipo upande wetu, kazi yao.
Uwanja ni wetu.
Uwanja wa kwetu wanasemaje? Wanasemaje? Yaani mashabiki wa kwetu, marefa wa kwetu, VAR za kwetu, Lazimeni wa kwetu wanasemaje? Waulize Waarabu wanasemaje?
Waarabu wanasemaje?
Waulize.
Bwana, mambo vipi?
Fresh vipi?
Kama kaa ndugu yangu.
Kama kawa, tunaenda kuchukua kombe.
Naona na wewe unataka kuzungumza kidogo, unasema.
Tunaenda kuchukua kombe. Yaani huku magoli lazima tutapata. Simba kwanza, yani kama mko makini mwaka huu, VAR imekuwa nafasi yetu sana. Tulivyoenda kule South Africa, VAR imekataa magoli yao. Tukaja na wale Berkane Morocco, VAR ikakataa goli yao. Waarabu. Sasa nyi wewe mwenyewe jiulize.
Hiyo yote ni ishara tu ya ubingwa hiyo.
Kote huko na nchi mbili magoli yamekataliwa VAR. Ndio waje wakubaliwe hapa. Yaani leo kazi hiyo nayo. Leo
Kwa hiyo leo unategemea VAR zaidi.
VAR ina penalti zetu hizi mbili. VAR kama VAR. Sijakwambia Mpanzu, sijakwambia Kibu, sijakwambia Mkwala. Yaani leo kazi ipo. Waarabu leo watajuta kutufahamu. Sie ndo Simba. Huku tunarudi na kombe. Piga huo garagaza. Wewe unabisha kama turudi na kombe. Goli mbili unaona nyingi. Ngoja nikukumbushe. Al Masry na Simba Sports kwao walitufunga goli ngapi? Al Masry kwao walitufunga goli ngapi? Mbili ngapi? Kwa Mkapa ikawaje?
Kwa kifupi, wao watuachie, wanaona ambao haiwezekani watuachie.
2-0. Sasa nyinyi kama mnaiona hii kazi ngumu, sisi wenyewe Simba tunafurahi, yani tunaenda tuna amani, tunaona kama tunaongoza vile. Yaani hizo goli mbili bado tunaona kama tunaongoza. Kwa hiyo Berkane huku wamedandia mtumbu wa vibwengo, kazi wanayo. Goli mbili zinarudi na tunawapiga chuma ya tatu. Wakilemaa tu wamekula cha nne.
Bwana MC wa shughuli humu kwenye boti, na wewe unasemaje?
Mimi usemi wangu mkubwa kwamba tuliwapoteza maboya watu wengi sana ambao hawakujua Simba watacheza wapi. Wenyewe wakalalia kwamba yani si wenyewe tulikuwa tunajua tunawazuga kama hatuitaki Mkapa, lakini tunajua kombe tunaenda kulibebea wapi. Si wenyewe tulikuwa tunajua kombe tunaenda kuchukulia wapi.
Kwa hiyo kulialia kote kule ilikuwa ni kuzuga.
Ile ni kuzuga tu. Tumewaingiza mkingi, wamenunua tiketi tayari, wamenunua za 250,000, 30,000, ile wameumia.
Watunze mpaka Simba Day
Watunze mpaka Simba Day wataingia Simba Day. Ila sisi lengo letu kubwa ilikuwa ni hapa kwa Amani. Sawa, tunakuja kuchukua kombe hapa, tunazunguka nalo, tutaenjoy sana baada ya kuchukua ubingwa hapa. Ila hii tumewapoteza vibaya, tumewapoteza vibaya sana. Hebu cheki uwanja ule wa Amani tunaenda kujaza watu tuliotoka bara tu. Bado Wazanzibari wenyewe tiketi zao zimeisha. Yaani wabara tu ndo tumeenda kujaza ule uwanja. Hatuna baya sisi.
ambao wanaojua kushangilia.
Hebu angalia hii meli, boti zote hizi zinazotoka pale Posta, sawa, Posta kuelekea Zanzibar. Zote zinabeba wana Simba tu, wana Simba tu.
Mwarabu ni mgumu, lakini
Karibia wiki hii.
Mwarabu ni mgumu.
Mwarabu wani wa kwanza tumeanza kucheza Mwarabu gani?
Dada sikiliza, sisi tushacheza na Waarabu.
Mwarabu wote.
Yaani bara la Afrika lina timu za Waarabu kaskazini mara 4.
Mwarabu aliyetusumbua ni Raja tu.
Ndio.
Raja tu ndo aliyetusumbua, akatupiga chuma tatu peke yake.
Tushapiga Al Ahli Tripoli, tumeanza naye.
Lakini Mwarabu mwingine aliyebakia nani?
Ametoka kaskazini. Tumepiga Al Masry katokea Misri. Tumepiga Constantine katokea Algeria. Wapi tushindwe huyu Mwarabu kutoka Wydad mwenyewe ndio bingwa hapa, ndio timu ambayo ina historia kubwa pale Morocco na haijafanya vizuri.
Yaani wale Waarabu weupe sio Waarabu weusi.
Kwanza hatuna wasiwasi.
Yaani wale Waarabu weupe sisi weusi.
Sisi weusi.
Niangalie huko. Wale Waarabu weupe sisi weusi. Kwa hiyo sisi Waarabu tabia tunafanana. Kwa hiyo kama wametafiti na kuhamisha uwanja, sisi tuna fitina yetu uwanjani, wataiona leo.
Watajua hapo hapo.
Leo wataona, waulize Waarabu, waulize tuna fitina yetu leo.
Na sisi tunasemaje?
Tuna fitina yetu. Na wewe umesikia? Simba akichukua ubingwa huu, Nyinyi waandishi wote mnaajiriwa BBC. Wote. Wote nyinyi BBC mnaonekana wote. Na wewe wote wana BBC kutangaza, huyu kameraman na kule BBC.
Amina inshallah.
Kwa ajili ya Simba. Tumekuja kukomboa mpira wa Tanzania, tumeukomboa sisi.
Hivi wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amelipia
Hapa ndo kwanza timu tunaijenga. Ndo kwanza timu yetu yani na miezi mitatu. Hebu imagine mambo tunayoyafanya.
Ikifika mwaka
manake
Hatuwadai viongozi wetu, hatuwadai wachezaji wetu, tunachoenda ukipambania ni hiki.
Na humu ndani wapo.
Ndo kwanza timu bado wapo.
Humu ndani wapo. Jamani, msituelewe vibaya, hatuwakatazi kuingia uwanjani. Ila sharti mvae jezi ya Simba.
lakini avae jezi tu ya Simba basi.
Ndio sharti.
Wakina nani hao ambao wapo?
Hawa ni wa kijani hao. Sisi hatutaki kuwataja, ni wa kijani. Tunajua wapo humu.
Mamwiko wakiongozwa na Godi Yanga.
Tunajua wapo, ila hatuwakatazi.
Godi Yanga katoka asubuhi.
Godi yupo huku, Kevo yupo humu, taarifa zake tunazo.
Katoka asubuhi. Wao sisi tunasema kabisa.
Tuambie serikali kabisa, serikali tunawaonya kabisa. Walituambia kabisa tuache kushabikia timu za watu kuwapokea pokea, lakini vitendo walivyovionyesha dhidi ya Berkane tumeviona. Watu wamenunua
Vitendo gani?
jezi, wamewapokea wachezaji, wamejifanya Waarabu.
Wanajifanya wanaongea Kiarabu.
Kwa hiyo tukifanya sisi Simba Sport Club tusije tukalaumiana serikali kaingilia kati, hapana. Ubaya ubwela tutautenda.
Mmepanga kuwafanya nini?
Baada ya kuchukua kombe hili tutafanya ubaya ubwela.
Sisi tunaloga.
Tunaenda kuweka kambi pale Jangwani, miezi mitatu tuko Jangwani pale.
Sisi cha kufanya hatuna. Adhabu yao sisi tunaloga tu. Basi. Tunaloga wote wanakuwa viziwi wote.
Mechi imeisha. Sisi tunaenda kukamilisha ratiba.
Wote wanakuwa viziwi, tunaloga. Yaani leo tunaloga, ukivaa jezi ya Waarabu tu unaalisha utoki.
na adhabu nyingine tutakayowapa tarehe 15 wakija tu mkono. Yaani bora wakimbie hivyo hivyo, wakija mkono.
Mmepanga kulipa kisasi?
Ha? Sio kisasi, kwani sisi tushafanya sana show hizo. 2012 inaweza wewe ulikuwa si mdogo, tuliwapiga wale 5. 5 bila Emmanuel Okwi, sio anapiga goli ngapi?
Juzi tu mwanangu ashazaliwa mwanangu mimi.
Wale tumewapiga goli 6, sisi tumewapiga 6 wale.
Amefungwa goli 4.
Sasa wewe unashangaa. Wale
Kwa vibe ile ambalo tunaliona hapa na ambao wapo hapa na wengine ambao wapo Zanzibar tayari wameshafika, unaambia nini mashabiki ambao wamebaki Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi?
mashabiki waliobaki Dar es Salaam tunawaambia tarehe 20 ngapi?
Waombe dua ya.
Tarehe 26 waje kutupokea na kombe letu. Yaani tarehe 26 waje pale, waje wajipange kwa ajili ya kuliangalia kombe la Afrika, kwa sababu mashabiki wa Tanzania hawajawahi hata siku moja kuliona kombe la Afrika.
Ambao ni kesho.
Kwa hiyo tarehe 26 Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, waje pale waje walione kombe la Afrika. Likitoka pale tutalipeleka Yanga katika klabu ya Yanga na tutawaonyesha jinsi lilivyo kombe la Afrika. Sio makombe ya bara tushachukua sana. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania, sio wa Simba, wa Tanzania wajiandae kwa mara ya kwanza macho yao kuona miujiza, kushuhudia kombe la Afrika jinsi lilivyo. Ni hii mikombe yao ya mapinduzi tunawaachia wao wenyewe.
Alafu mimi ninachoshangaa wameshangilia kweli walivyovaa vibati vile.
Sisi tumechoka na mikombe hiyo.
Sisi tunaenda kuwaletea medali kweli, mimi nakwambia. Medali kweli sasa inaenda kuvaliwa.
Sababu zile medali zao kumbe walizopewa medali feki, hamna.
Vile ni vibati tu, vibati vya silver vile.
Weka mwanabisha waulize Yanga nani mwenye ile medali, wakwambia kama hamna, zile medali zishafutika zote feki.
Medali nayo ya silver.
Wameingizwa cha kike wale, si hawajui, si washamba.
Uliziona?
Hamna, wewe unaziona, ushakuziona toka siku hizo.
Mimi ndio maana nikasema ni vibati sio medali.
Zimechovya.
Umejuaje kama ni fake?
Zimechovya. Mimi kuna jamaa mmoja anamfahamu, nani yule?
Medali gani? Yaani medali ya mwaka 93 inaonekana medali.
Nani?